Kabila la Wapangwa ni kabila la watu kutoka milima ya Livingstone karibu na pwani ya mashariki ya Ziwa Nyasa katika wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe kusini mwa nchi ya Tanzania. Mwaka wa 2002 idadi ya Wapangwa ilikadiriwa kufikia watu 150,000. Wapangwa wamekusanyika pamoja hasa katika maeneo ya Ludewa, Madunda, Mawengi, Mlangali, Masimbwe, Mkiu, Ulayasi, Lupanga, Madiru na kadhalika kuelekea Njombe. Chanzo cha wao kuwa karibu karibu kiukoo ni vita, maana wao walitokea katika maeneo mbalimbali kama vile Malawi na Msumbiji kwa ajili ya vita. Wapangwa hulima mazao mbalimbali ya chakula katika maeneo ya miinuko na mabondeni kando kando ya mito. Hulima kwa ushiriki unaofahamika kama njika. Pia hulima mazao ya biashara kama vile kahawa, chai, pareto na mahindi. Kabila hili pia hupata matunda asili kama vile masada, savula, makuhu, mahofita, mafudo, mihingi, vudongo na nisongwa. Pia ni wafugaji wa makundi madogo madogo ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe, yani kitimoto. Tena Wapangwa ni hodari sana kwa utegaji na uwindaji wa wanyamapori kama vile wanavyofahamika kwa lugha yao Nyaluchi, Mahutu, Ngwehe, Sudi, Ng'ese, Ng'wali na Videke. Utamaduni wa Wapangwa: chakula chao ni ugali wa mahindi, ulezi na mtama kidogo. Kitoweo cha vyakula hivyo ni maharage, samaki, nyama na jamii ya mboga mboga. Kinywaji chao ni pombe, ukimbi, yaani kangala, komoni, ulanzi ambao hutegemea kutoka katika mmea uitwao mlanzi. Ulanzi ni pombe asili sana kwa Wapangwa, maana ni jadi kwao kunywa ulanzi. Hata watoto wadogo hupewa ulanzi kama juisi. Ulanzi kwa Wapangwa ni pombe ambayo inaheshimika sana, maana hata wanapokwenda shambani huenda na ulanzi, na kama ukimpeleka mfanyakazi shambani bila ulanzi, huwa anakaidi kufanya kazi mpaka apewe ulanzi. Hata katika harusi na sherehe nyingi za kimila kama vile kujengea makaburi, yani mahoka, mila za kumrudisha mjane nyumbani, ngotola, mila za kuabudu miungu na kadhalika, ulanzi ndio huwa unatumika zaidi ya pombe nyingine. Kwa hiyo Wapangwa wote kama vile akina Wila, Haule, Muligo, Mtweve, Ngailo, Mwinuka na kadhalika, ambao bado wanatii mila na desturi zao, ulanzi kwao ni jadi. Mavazi yao ya asili ni nguo zilizotengenezwa kwa ngozi za wanyama pamoja na magome ya miti ya misambi ambayo hupondwa pondwa, hufumwa na kupakwa mono. Nyumba zao kwa sasa ni za matofali ya udongo wa kuchoma na kuezekwa kwa bati. Hata hivyo, nyumba zao za asili zilijengwa kwa kutumia miti na kukandikwa kwa udongo wa mfinyanzi na kuezekwa kwa nyasi aina ya lihunji na lihani. Usafiri wao wa asili ni kwa chombo kiitwacho ngwichili ambacho kinatengenezwa kwa kutumia miti asilia. Hii ni HMG Africa na hili ni kabila la Wapangwa, Back to Wapangwa Movement.